Kwa majina naitwa Glory Pius, nasoma kidato cha kwanza. Hapa shuleni kuna upungufu wa madawati na kwenye kuandika hatuwezi kuandika vizuri kwa sababu wanafunzi wengine wanakaa chini na unakuta kwenye dawati moja tunakaa watu wanne. Kama serikali naiomba iweze kutuongezea madawati ili wanafunzi wote tuweze kukaa kwenye madawati na kuweza kusoma vizuri.
Mimi kwa majina yangu naitwa Bernard John Kennedy. Hii shule tuna wanafunzi wengi kwa sababu tuna wanafunzi 1785 ambao wanasoma katika shule hili. Form 1 wote ni form 1 530, hao wote ni walio joint form 1 2021.
Kwa majina naitwa Salome Enoch Samson. Pia tuna pungufu sana la walimu wa sayansi kama somo la fizikia. Tuna mwalimu mmoja katika shule nzima ya Mtoni Sekondari. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wazazi na serikali muweze kushirikiana, muweze kutuongezea walimu wa sayansi na baadhi ya masomo mbalimbali kama biolojia na chemistry.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Anthony William Masanja, mkuu wa shule Mtoni Sekondari hapa jijini Mwanza. Tunahitaji kuwa na vyumba 24 vya madarasa na tunahitaji pia tuna changamoto pia ya upungufu wa madawati. Tunayo madawati kama shule ina madawati ina viti 842 lakini meza inazo 1064. Kidato cha kwanza tumepangiwa wanafunzi 530, lakini wanafunzi waliomaliza kidato cha nne walikuwa 247. Ukiangalia utaona kwenye wale walioondoka ni wachache zaidi ya hawa waliokuja. Kwa hiyo tunahitaji kwa mfano kwa kidato cha kwanza, ili kidato cha kwanza wakae vizuri bila shida, tunahitaji vyumba 7 vya madarasa, lakini hivi sasa wanatumia vyumba 4. Kwa hiyo vyumba vitatu hawana. Walimu bila kujali kwamba kuna changamoto ya wingi wa wanafunzi, lakini wanajitahidi, na mwaka huu shule yetu imekuwa ya tatu kati ya shule za serikali za halmashauri ya jiji la Mwanza. Lakini pia shule imekuwa ya 63 kati ya shule 242 shule za mkoa wa Mwanza, na shule imekuwa ya 774 kati ya shule 3900 kitaifa. Kwa hiyo shule inafanya vizuri, lakini wito wangu ni waombe wazazi, wadau wa maendeleo, mtusaidie kuhakikisha kwamba tunapunguza changamoto ili hawa wanafunzi basi wapate kile ambacho wanastahili.
Naitwa Boniface Ntobi, diwani wa kata hii ya Mabatini. Tuna changamoto kubwa sana ya uhaba wa madarasa, kwa maana ya kwamba watoto waliomaliza form 4 ni 243 kitu kama hicho, lakini wanaoingia ni 540 kitu tena. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa watoto 300 wana heni. Programu yetu ni kujenga vyumba 18 vya madarasa ili tuweze kukizi tatizo hili. Na sasa hivi tunaanza na vyumba vitano kwanza kulingana na uhalisia wa bajeti, lakini zaidi ya yote hizi shughuli za maendeleo tunazifanya kwa kuwashirikisha wananchi kama sera ya serikali za mitaa inavyosema kupitia mpango wa Local Government Capital Grant unasema jamii inatakiwa ichangie asilimia 40 ya mradi. Serikali inapokuja inakuta mradi uko kwenye hatua ya boma, serikali inamalizia kwa maana ya kupaua na kuweka thamani za ndani. Kwa hiyo tunatumia namna sasa ya kuwashawishi wananchi wetu kupitia mikutano yetu ya hadhara na kuwaeleza uhalisia. Kwa mfano kama safari hii tutafanya kazi kwa haraka sana, wananchi wameshawishika, kila kitu kipo, fedha ipo. Kwa hiyo msingi kuanzia wiki inayokuja, nataka tu cha kwanza, nataka nikutane na kamati yangu ya maendeleo ya kata ibariki hili jambo, kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya kazi kwa kutumia mabavu. Lazima ukutane na wajumbe wako, mshauriane kwamba tunaanza hizi kazi kwa utaratibu upi.